Naam, hii ni Eze TV na mimi ni Maeze. Moja kwa moja ni kupeleke kwenye mjadala mkubwa unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii ukimzungumzia Nabii Mkuu Geor Davie kubariki wimbo wa Harmonize wa Mwaka Wangu. Watumishi mbalimbali na wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni tofauti, na leo hii nimeweza kuongea na watumishi mbalimbali nini maoni yao kwa kile kinachoendelea mitandaoni, wengine wakimpongeza Nabii Geor Davie, lakini na wengine wakipinga uamuzi huo wa kubariki huo wimbo. Kwenye laini ninao watumishi mbalimbali, na hapa nataka nikusogezee uweze kusikia maoni yao. Karibu sana.
Kwenye laini ninaye mtumishi wa Mungu hapa Mwajongwa, tukiendelea na mjadala unaoendelea mtandaoni kwa juu ya mtumishi wa Mungu Geor Davie, Nabii Geor Davie, nabii mkuu aliyeweza kubariki wimbo wa Harmonize na kuruhusu kwamba uweze kuchezwa kwenye kanisa lake, na kwa jinsi hiyo kwamba ametoa rai kwa Watanzania wajue yeye akaubariki huo wimbo, na wachungaji wengi wamekuwa wakitoa maoni, na hii ni Eze TV na mimi ni Maeze, ninaendelea kupata dondoo na maoni kutoka kwa wachungaji mbalimbali wakitoa maoni yao kwenye line ninayo Mwajongwa hapa.
Ndio. Mm. Ndio.
Nini maoni yako wewe kama mchungaji wimbo ule wa Mwaka Wangu wa Harmonize kusasa kuchezwa kwenye makanisa mbalimbali hapa Tanzania?
Mimi niongee mambo matatu na kushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Ndio,
Jambo la kwanza, lazima tuelewe swala la kumsifu Mungu.
ndio,
Anataka tumsifu katika roho na kweli, na hiyo roho na kweli maana yake unatakiwa umebadilika, umeokoka,
ndio, uwe mokoka,
ndio unaipata connection, kwa sababu kama ni kusifu, hata kwa shetani watu wanaimba na wana voko kali.
ndio, ndio,
Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo, yani unapogusa maana halisi ya kuabudu, uwe umebadilika.
ndio,
Ndio maana soma kitabu cha Yohana anasema wakati upo nao utakuja, watamwabudu Mungu katika roho na nini?
na kweli,
Katika roho na kweli. Kwa hiyo jambo la kwanza ninaloliona pale mimi, Harmonize ujumbe wake mimi nimeona sio mbaya.
ndio, ndio,
Changamoto ile mtu hana Yesu ndani,
okay,
hatujui anatumikia Mungu wa aina gani.
ndio,
Na hiyo wale sikushangaa, siku moja Paulo alienda katika mji fulani, wakati anaenda kwenye ule mji palitokea, sio kama unanipata mchungaji,
nakupata sana,
palikuwa na pepo fulani alikuwa anamfagilia Paulo. Ah, nyinyi ni watumishi wa Mungu, lakini pepo kabisa, lakini namfagilia Paulo.
ndio,
Na Paulo aligundua kabisa hiki kinachoongea humu ndani sio roho ya Mungu.
ndio,
Siku moja ikabidi akiondoshe kabisa kile kitu, na ilileta shida kwa sababu yule mama alikuwa analeta utajiri wa mashetani, watu walikuwa na utajiri mkubwa sana kupitia yule mama.
ndio,
Kwa hiyo changamoto ya Harmonize, yule huyo nabii anajiita nabii mkuu, changamoto yake ni moja, kwamba huyo mtu aliyeimba wimbo ni kwamba yani hatujui Mungu anayemtumikia ni aina gani.
ndio.
Kwa wimbo wake unakosa nguvu, hata angeliongea maneno mazuri, kwa sababu hatujui aina ya Mungu anayemtumikia.
Lakini inaonekana kama vile dalili sasa ya kuelekea kanisani sasa, maana tayari kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameomba kuweza kualikwa kwenye kanisa la mtumishi huyo Nabii Geor Davie.
Sasa kuomba kualikwa, asiangeamua tu kwa kualikwa na kuokoka ni vitu viwili tofauti bwana.
Ndio,
Yaani kualikwa na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naomba niende kwenye jambo la pili.
ndio,
Hilo ni jambo langu la kwanza, lakini jambo la pili lazima tutofautishe kwamba kanisani ni madhabahu, mahali ambapo tunamwabudu Mungu aliye hai.
Ni madhabahu,
Na hii madhabahu tunaisema, unajua madhabahu, naomba nikwambie, huku duniani tupo na madhabahu za aina nyingi.
ndio, ndio,
Tuna madhabahu ya Mungu aliye hai, anayeabudiwa ni Mungu, anayesifiwa ni Mungu tu, na wanaomsifu ni watu wa kada hiyo.
ndio,
Ndio maana unakuta ukienda mahali pengine, kwa mfano sisi tunazuia hata watu wote wakati mwingine kwenda kwenye fiesta humo, kwa sababu ya aina ya jumbe na nyimbo zao ambazo wanazibeba.
ndio, sawa sawa,
Bila kujali, sio kwamba yani bila kujali kwamba ni mazingira tunachobinacho hapa ni aina ya madhabahu.
sawa sawa,
Sasa katika mazingira hayo, mtumishi wa Mungu Ima,
ndio,
nilichotaka kusema sasa kwamba tutofautishe hizi madhabahu zetu, kwamba changamoto naona yule bwana ni kwamba Unajua kiukweli kuna unaweza kaupenda wimbo personal.
Ndio.
Sasa tukienda mbali, kuna kitu nakiita nidhamu ya mtumishi.
Sawa sawa.
Nidhamu ya utumishi maanake kile kitu hakutakiwa kuonyesha public.
Sawa sawa.
Kama amebarikiwa na ujumbe ndio imba nyumbani, kwa sababu pale pana watu waliokuwa kiroho, pana watu ambao wamekuja kutembea, pana watu ambao hawajakuwa. Kwa hiyo sometimes haionekani ile tofauti.
Nakupata. Okay.
Yaani mtu aliyekuja pale kanisani yani haoni tofauti, yani kama huku nje tunataka watu waokoke, kule kanisani unamfagilia, inaleta changamoto. Kwa hiyo ni kama yule bwana kimsingi ni kwamba ana mapenzi binafsi na yule bwana, yaani amependa uimbaji wake. Kwa mfano, umesikia mtumishi?
Nakupata.
Mimi kabla sijaokoka nilikuwa nampenda Lucky Dube.
Ndio.
Nampenda Lucky Dube, yaani hata nilipookoka nilipata tabu, lakini ilibidi nipambane na hiyo hali.
Ndio.
Na sio kwamba alikuwa anaimba nyimbo mbaya, zilikuwa zina ujumbe, lakini yule mtu ni kwamba aina ya Mungu anayemtumikia ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo Geor Davie ambacho nimegundua ni kama kuna kosa fulani la kiufundi limefanyika, interest yake binafsi ameileta madhabahuni. Hiyo ndio changamoto.
Lakini ukiangalia pia hili limekuwa ni wimbi la watumishi wa Mungu kutambulisha nyimbo za watu ambao hawajaokoka kuzipiga kwenye kanisa. Majuzi hapo kati mtumishi Nabii Mtalemwa alitambulisha kanisani Mzina ile.
Muzina.
Ndio.
Yale ni makosa kimsingi, lakini pia tunawavunja moyo hawa vijana wetu ambao wanamtumikia Mungu kwa mtazamo wangu, lakini kwa sababu kiukweli hawa vijana wetu ambao wanaimba na kumtukuza, yani of course wale watu tayari wao wana tuseme tayari wana eneo lao tayari.
Ndio.
Unapozungumza akina Muzina si akina Harmonize wana stage yao tayari. Hawa kanisani tunatakiwa tuwatie moyo.
Kwenye laini ninaye mtumishi wa Mungu Nabii Muuaji Joshua Makondeko, na hii ni Eze TV, na mjadala unaoendelea ni wachungaji wakitoa maoni watumishi wa Mungu kwa kile ambacho kinaendelea. Mtumishi wa Mungu Geor Davie, nabii mkuu, kuweza kubariki nyimbo ya Harmonize na kuicheza kwenye kanisa lake, jambo ambalo limeweza kuleta gumzo sana na watu wakitoa maoni tofauti tofauti. Kwenye laini naye nabii muuaji Joshua Makondeko, ambaye mara nyingi amekuwa akitoa maoni pale ambapo kunatokea jambo ambalo linaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii na watu wamejielekeza hapo. Nini maoni yako kwa mtumishi wa Mungu nabii mkuu Geor Davie kuweza kuutambua ule wimbo wa Mwaka Wangu wa Harmonize?
Ya kwanza kabisa ningependa tu kuambia watazamaji au wasikilizaji wetu na watazamaji wetu na Watanzania wote kwa ujumla kwamba ukishalisikia neno nabii, labda ufahamu wa watu wengi kuhusiana na nabii ni mdogo sana, hasa hapa kwetu Tanzania, na ndio maana watu wa nabii, watu wengi wamerelate kwa upande wa waganga na hawajui nguvu, hawajui nabii ni nani.
Ndio. Ndio.
Nabii ni kinywa cha Mungu, nabii ni sauti ya Mungu na ni moyo wa Mungu, nabii ni mguu wa Mungu, nabii ni mkono wa Mungu.
Ndio.
Kwa lugha rahisi, nabii ni Mungu aliyoko duniani.
Ndio.
Maana kwa mkono wa nabii watu wanavushwa na kwa mkono wa nabii watu wanahifadhiwa. Sasa ukisha tu ni nabii amesema au nabii amefanya, mara nyingi nabii anapookoa na kukomboa watu waga haendi na elimu ya kawaida. Sasa kwa ishu ya nabii mkuu Geor Davie alichokifanya, mimi kwangu ni ya kiungu kabisa, tena ni ya kiungu 100%. Kwanza ningependa watu wote wajua kwamba mwenye kuhukumu peke yake ni Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Mwenye kuhukumu peke yake, mimi naongea kama nabii, naitwa the Sniper One slash Aradi, nabii muuaji ilivyotangulia.
Ndio.
Mwenye kuhukumu peke yake ni Mungu, lakini napenda niwatoe watu akili na ufahamu ya kwamba Mungu si Mkristo wala Mungu sio mlokole. Mungu ni muumbaji wa mbingu na nchi, aliyezifanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na amesema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu, na kusifu na wahitaji wanyofu wa moyo.
Ndio. Ndio.
Sasa unyofu wa moyo ni ule ambao mtu anadhania kwamba yeye ndio mtakatifu kuliko yule mwingine. Unyofu wa moyo kila mmoja anao, kwa sababu kila mmoja ana frequency yake kwa Mungu, maana hakuna aliyeumbwa na shetani, wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo sasa, kama Harmonize ule wimbo wake wa huu mwaka wangu amemsifu Mungu, maana kila mwenye pumzi amsifu Mungu, na amezungumzia maneno mazuri sana ya kinabii ya kujitabiria, kwa sababu Uwezo wa uzima na uwezo wa mauti upo kwenye kinywa, na tumbo la mtu linajazwa maneno yale anayoyatamka.
Ndio.
Sasa walokole wengi ni maskini kwa sababu hatutamkaji utajiri, bali tunatamka kushindwa, ingali tunatamka wokovu ndani ya Kristo. Kwa hiyo ule wimbo wa Harmonize, mimi nimemsifu Nabii Geor Davie, kila ambacho anakifanya ni ya kiungu, na ni kwa sababu ni nabii.
Ndio.
Nabii Tanzania tuna elimu ndogo ya manabii. Nabii akishaongea kutakiwi tena kuwe na mjadala, manake pale Mungu amemtuma afanye vile, kwa sababu kuna kitu kinakuja. Sasa huyu Harmonize ameitwa kwa sababu ni Muislamu au kwa sababu ni Bongo Flava, kwa sababu ameimba ule wimbo, kwa hiyo ule wimbo hauwezi ukatumika. Lakini hebu tuje kwenye reality, kwa nini ule wimbo usitumike wakati tumeona ule wimbo alioimba una wokovu na ina neema ndani yake? Umeelewa vizuri nachoongea?
Ndio.
Ule wimbo ametabiri mema kwa ajili, anasema huu ni mwaka wangu, wale walionidharau sasa wataniona juu. Mimi mwenyewe nimeufuatilia kwenye YouTube ule wimbo toka ulivyotoka na upenda hata mimi mwenyewe sasa, kwa taarifa yako, na upiga sana madhabahuni kwangu, umeelewa eh? Na upiga sana madhabahuni kwa sana sana, hata siku ya kesho nakwenda kutwanga, hata Jumapili na utwanga imani na
Lakini nabii
ndio
ili wimbi la kupiga nyimbo za hasa watu ambao hawajaokoka hawajaamini kwenye madhabahu ya Bwana limekuwa linaendelea sasa. Maana juzi Nabii Mtalemwa alipiga mzina ile.
Muzina ile na ile muzina ungeisikiliza mpaka mwisho. Kwanza ukumbuke nimesema ukishatamka nabii, yaani hilo neno liogope sana, umeelewa?
Ndio.
Sasa ile nyimbo la muzina la Mtalemwa mwanzoni kwa watu ambao wanahukumu haraka, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Walimhukumu kama hafai, lakini ukiusikiliza pale mpaka mwisho, walokole wanakurupuka. Isikilize ule wimbo mpaka mwisho, alafu alete maana yake.
Ndio.
Uone ule maana yake. Ule jamaa ilikuwa ni nani? Harusi Mabila au Table au ule wimbo muzina nani aliuimbaga?
Table.
Uone hata ni Table. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui maana yake. Lakini tafsiri yake ilivyokuja sasa, mimi mwenyewe nikautwanga hadi madhabahuni kwangu, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu unamsifu Mungu aliye hai, na Mungu sio mlokole wala Mungu sio Mkristo. Mungu ni baba wa wote, umeelewa vizuri eh? Mungu ni baba wa wote. Kwa hiyo ili wimbi ni nzuri kwa sababu tu aina ya wokovu tuliopokea, lakini wale walioko out of the books ambao wamemchukua Yesu wa Nazareti, umeelewa eh?
Ndio.
Hawajamchukua Yesu wa Pentecost, hawajamchukua Yesu wa Luteri, hawajamchukua Yesu wa EAGT wa TAG, wamemchukua Yesu wa Nazareti. Hao watu wanauelewa mkubwa sana na wanajua nini kinachofanyika na kile ambacho wanafanya kina uungu ndani yake. Kwa mfano, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Watu wamekuwa wanalaumu, labda walikuwa wanataka kuniuliza hili swali, nimewahi kuchomeka.
Ndio.
Lakini kwa mfano huyu Harmonize, umeelewa?
Ndio.
Nimeona hata ulikuwa na post kwenye Eze TV, amefanya collab na Jeniso ya wimbo wa Umoyo, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu Harmonize, ule wimbo huyu jamaa ameufanyia, umeelewa vizuri naongea?
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba amemsifu Mungu, amemtukuza Mungu. Kwetu Kisukuma ule wimbo una maana mkubwa sana, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa watu wanang'aka, ameimba na watu. Sasa mimi nikashangaa, nilimwona Barnaba amefanya kolabo na nani? Na Ambwene Masongwe, na wanaimba mpaka kwenye jukwaa.
Na Ambwene,
Au mimi niliona vibaya?
Hapana, waliimba ndio.
Wanaimba mpaka kwenye jukwaa. Wimbo nifundishe, ulikumbushe wema wako nisije nikasahau. Ule wimbo Nandy ameufanyia haki. Watu hawakuwahi kupiga kelele, wa tena hakuna aliwahi kupiga kelele. Sasa juzi Jeniso Harmonize alivyofanya collab naye ya Umoyo ya kufanya ile remix, imekuja walokole wanahukumu. Jamani, wacheke kila mwenye pumzi na msifu Mungu.
Ndio.
Na ukiona dalili hiyo, hata nimesikia nabii mkuu anasema hivi, ukiona hawa jamaa wameanza kuimba hivi, ujue wameisogelea msalaba kwa karibu sana.
Kabisa.
Sasa hawa watu wanasogelea msalaba, sisi ambao tunajidai tuko msalabani, tunadhani msalaba ni wa kwetu sisi wenyewe.
Kabisa.
Kumbe Yesu kwanza hakuja kwa watu walio wema. Yesu alikuja kwa ajili ya watu waliopotea ili aweze kuwaleta wawe wema, unaelewa?
Ndio.
Lakini huyu ni superstar, sisi hatuweza kumwokoa.
Inabidi mkono wa Mungu wenyewe uweze kuhusika kwa namna hiyo, anavutwa. Nani ajuae kama leo na kesho na kesho kutwa utamsikia huyo Geor Davie nabii mkuu amemwongoza Harmonize sala ya toba. Utasikia mtaleo, utasikia nabii Sniper huyo ameongoza sala ya toba. Kumbe mbegu ilipandwa kule, hakuna mbegu inavunwa bila kupandwa.
Ni kweli.
Na sisi wa upendo, sisi ambao tuko ndani ya Kristo, ambao tumesimama pamoja na hawa watu kuwatia moyo, tunaona wenye dhambi, na wakati huo sisi wenyewe hatujaruhusiwa kuhukumu. Kwa hiyo hukumu zetu zina dhambi zaidi ya dhambi za wale wanaovuta bangi, si umeelewa?
Ndio. Nabii, nini wito wako? Kwa sababu najua Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana Tanzania, na inawezekana kwa sababu mwanamuziki ni kioo cha jamii, inawezekana Bongo Flava sasa na wenyewe wakaona kwamba ni wahamie kwenye gospel na wakana imba, lakini wakiwa kwenye upande ule wa kwao. Hii unatoa maoni gani kwa wanamuziki wa Bongo Flava?
Kwanza ukumbuke pia kwamba huku kwetu ndio kumechelewa kwa sababu ya akili kama hizi tunaziona za kuhukumu. Unajua Tanzania tuna wokovu mgumu sana, si umeelewa eh?
Ndio.
Lakini kumbuka huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio Mungu wa wazungu, Mungu wa Nigeria, Mungu wa Kenya. Hata hapo Kenya ni collab hizi zinafanyika sana za secular na watu wa gospel, na tunaona baadaye wale wa dunia wanavutwa na wanaingia kwenye wokovu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, wito wangu ni kwamba hawa watu tu waweze kuamua kumpa Yesu maisha yao, lakini vile wawe free.
Ndio.
Kama Muislamu leo anaweza kulilia jina la Yesu, hii ni habari njema, ndio maombi yetu tunafunga watu waokoke. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawahimiza waendelee kufanya hivyo zaidi, na wito wangu tu ni kwamba njia ya wokovu ni Yesu Kristo, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Kabisa.
Kwa wanaofanya hivyo tu wasikae mbali na wokovu, waingie ndani ya wokovu. Lakini mimi kwa upande wangu wajue, mimi mwenyewe naongea ni mwanamuziki wa gospel, kwa hiyo mimi nawapenda na wakaribisha waweze kufanya zaidi na zaidi. Mimi kwangu nabarikiwa, ila tu nawakaribisha kwenye wokovu.
Asante sana Nepo One Fresh Aladi Nabii Muuaji Joshua Makondeko kwa maoni mazuri. Mungu akubariki sana kwa kushiriki nasi Eze TV.
Asante sana, ubarikiwe sana hiyo.
Asante.